Anapowaambia mfano anasema, lakini kwa hakika nawaambia palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya. Sawa, anasema palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo hao walioko Israeli, hakutumwa hata kwa wao mmoja, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia nini hawa watu? Anawaambia zamani zile kipindi cha Eliya, wakati njaa imeikumba nchi, kulikuwa na wajane wengi ambao walikuwa kwenye nchi ya Israeli. Lakini Mungu hakumtuma Eliya kwenda kati ya hawa wajane ampe chakula ili ambariki na wengine pia wapate chakula. Lakini Mungu alifanyaje? Mungu alimtuma kwa mjane ambaye alikuwa akiishi Sarepta huko katika nchi ya Sidoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anawaambia kulikuwa na neema ya wokovu tangu zamani katika Israeli, lakini mlikataa na haikuja kwenu, ilienda kwa watu wa mataifa. Ndiyo maana yake hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia akaongeza mfano mwingine akasema, tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, walikuwa wenye ukoma wengi sana, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Pia wakoma walikuwepo wengi sana kwenye Israeli, lakini kwa nini hawakutakaswa? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja akatakaswa mtu mwingine. Hiyo ilikuwa ni ishara taratibu taratibu kwamba neema ambayo mnayo nyewe wana wa Israeli ambao mnaikataa itaenda kwa mataifa. Na ndipo alikuwa anawaambia pia watu wa nchini kwake, nyie si mnaniona hapa mnasema tabibu jiponye nafsi yako, mganga ajigangi. Hebu jana tulisikia Kapernaum tena na hapa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo sio kwamba watu wanasema ni Yesu alikuwa anajitetea. Yaani anajua kabisa hawa watu ndio wanachoongea. Akawaambia sawa, sawa, najua mnawaza ni nini kwamba yale tu ambao umefanya katika Kapernaum, hebu basi fanya na hapa. Lakini akawapa hii mifano kwamba kwa sababu hamwamini, basi hii neema ilishaanza kwenda kwa mataifa tangu siku nyingi, tangu wakati ule wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusoma hichi kifungu lakini usielewe kwa jicho hili ambalo nimelielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndiyo maana yake hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kipengele kingine hichi nimeamua kukipa hivyo hivyo, sikutumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele kingine nimeamua kukiandikia hivyo hivyo, maana nilikuwa nafikiria sana nikihitaji hichi, nikasema hivyo hivyo. Kipengele cha sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tufungue Mathayo sura ya 15 mstari wa 24. Kwa wale wanaoandika hichi kipengele cha juu hapa pia cha neema ya wokovu kwa mataifa, pia unaweza kusoma Marko 6:1 mpaka 6. Marko 6:1 mpaka 6 hapo juu. Tufungue Mathayo 15:24. Mathayo 15:24. Hili andiko wenzetu huwa wanalikazania sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu wale wa dini nyingine huwa wanalikazania sana hili andiko, hasa wanapokuwa kwenye mijadala ya kubishana. Mathayo sura ya 15 mstari wa 24. Ni Yesu mwenyewe anaongea. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa na wale nao Waislamu nao huwa wanang'ang'ania hapo hapo kwa vijana wanasema, "Nyie bwana, mnapoteza muda." Mungu atusaidie sana. Huyu Yesu hakutumwa kwa watu weusi, huyu alitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo nyie mnatafuta nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Umebana, unaambiwa hivyo. Si hili hapa neno lafunguliwa na Biblia. Sasa wewe ni nani? Yesu alitumwa kwa Waisraeli, wewe ni nani? Ah, mimi Mwisraeli kwa imani. Wewe Mwisraeli kwa imani kivipi? Mweusi hivyo wewe. Mungu atusaidie sana. Wewe ni nani? Ni nani mpaka useme kwamba na wewe Yesu alitumwa kwa ajili yako? Yesu mwenyewe alisema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa wewe ni nani mgogo wewe? Mungu atusaidie sana. Wewe Mwisraeli, Mwisraeli namna gani? Kwenye kabila 12 zile haupo. Wewe ni nani? Kwa hiyo unaweza ukabanwa na ukabaki ukahuna kitu sasa, ila kama kweli vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kweli vile alafu ukaishia pause. Mimi nabishana sana na watu. Nilikuwa nabishanaga sana mimi niko olevo. Nilikuwa napenda sana hiyo mijadala. Yaani mimi nilikuwa napenda sana. Unakuta ile saa 8 8 au saa kuanzia 6 ile tayari, yani walimu hawaingii darasani, mnalianzisha hiyo. Mungu atusaidie sana. Walikuwa Waislamu wale ambao wana msimamo mkali, mnalianzisha na mtu. Mbona hii inasema hivi? Ah, sasa mimi kipindi hicho Biblia nayo kwenye begi lazima niwe nayo Biblia. Mungu atusaidie sana. Ni kufungua maandiko, ni kubishana. Yaani tunabishana mpaka kengele inagonga, mpaka watu wanaondoka, sisi tunabaki tunabishana. Na watu walikuwa wanapenda, watu wanabaki nao. Na mimi nilikuwa sikubali kushindwa. Na kila mjadala nilikuwa nashinda mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu atusaidie. Unaweza ukabanwa ukaambiwa wewe ni nani? Sasa hichi kifungu majibu yake ni rahisi. Yapo kwenye Daniel 9:25. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo kwenye Daniel 9:25. Na mtu yeyote anapojaribu kukubana kwa staili hiyo, huyo hajui Biblia. Kwanza unapombana mtu kwenye mfungu, hautaki kumbana kwa kifungu kimoja. Taka kujua kwanza hiyo habari inahusiana na nini yote mpaka akafikia kusema hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unganisha, kwa sababu hii Biblia ni kitu kimoja. Usifikiri kwamba kila kitu unajitegemea, kama mstari huo unajitegemea ni kitu kimoja. Kwa hiyo kuna mahusiano, kuna linki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari unaweza ukatajwa kwenye Agano Jipya, lakini maelezo yake yapo Agano la Kale. Mstari unaweza ukataja kipande kitu kidogo tu, lakini maelezo yake hayako hapo, yako sehemu nyingine. Hata kama hauna ufahamu hata mdogo tu wa Biblia, huwezi pia ukajaribu kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunajifunza kitabu cha Danieli, tujifunza habari za majuma 70. Tukasema yale majuma 70 yalianza kuhesabiwa tangu ambapo yule ni Hezekia, ambapo alianza kujenga mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo aliomba ruhusa kutoka kwa yule mfalme ambaye alikuwa akitawala wakati ule. Kutoka pale ndipo ambapo majuma 70 yalianza kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi tena kurudi kuelezea habari za majuma 70. Lakini katika yale majuma 70 kuna majuma 69 ya kwanza ambayo yalikuwa yametangulia. Ukisoma Danieli sura ya 9 yoyote, ila sitasoma mstari wa 25. Ukisoma pale kuna majuma 69 ambayo yalikuwa yametangulia. Halafu likawa limebaki juma moja. Hilo juma moja ndio Yesu alikuja kwenye hilo juma moja. Yaani alianza kazi, sio alikuja, alianza kazi kwenye hilo juma moja. Kumbuka yale majuma 70, juma moja, yani siku moja inawakilisha miaka, inawakilisha mwaka mmoja katika unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni juma moja lina siku 7, hiyo ni miaka mingapi? 7. Kwa hiyo majuma 70 ni 7 mara 70, majuma 70 ni siku 490. Kwa hiyo ni miaka 490 ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Katika miaka 490 ya unabii kuna miaka 7 ya mwisho ambayo ndio juma moja. Katika miaka 7 ya mwisho ndio Yesu alianza kufanya kazi. Yaani ule muda ambao ameanza kufanya kazi akiwa na miaka 30, si ndio? Akaja kufanya akiwa na miaka 33. Wakati ameanza kufanya kazi tu miaka 30, ndipo juma la kwanza lile aliloonyeshwa Danieli, juma la mwisho aliloonyeshwa Danieli lilipoanza. Bwana Yesu asifiwe. Tusome sasa pale, tuanze mstari wa 25, Danieli 9:25. Danieli 9:25. Anasema, huyu ni malaika anamwambia Danieli, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masia aliye mkuu, Anamwambia tangu kuwekwa amri ya kujenga Yerusalemu mpaka atakapokuja Masihi, sawa? Anasema kutakuwa na majuma 7, yatatangulia kwanza majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na handaki, naam katika nyakati za taabu. Kwa hiyo ni 7 jumlisha 62 ni majuma 69. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kusudiwa. Sasa mstari wa 27 anasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu. Pointi yetu hapa ipo kwenye Danieli 27 hapo. Unaweza ukaongezea hapo mpaka mstari wa 27, Danieli 25 mpaka mstari wa 27. Pointi yetu ipo hasa kwenye mstari wa mwisho huo wa 27. Malaika anamwambia Danieli, huyo Masihi atafanya agano na watu wengi kwa muda wa juma moja. Kumbuka juma moja ni miaka 7, si ndio? Anamwambia sasa huyo Masihi atafanya agano na watu wengi. Sasa hapa anazungumza habari za Yesu tayari ameshakuja duniani, atafanya kazi ya kuwaunganisha watu au huduma ile ambayo alikusudia kuifanya kwa muda wa juma moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha dhabihu, ataikomesha sadaka na dhabihu. Nusu ya juma kama ni miaka 7, nusu yake ni miaka 3 na nusu. Nasi tunajua Yesu alifanya kazi miaka 3 na nusu, huduma yake tangu miaka 30. Alikufa akiwa na miaka 33 na point. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni yale ambayo Danieli alikuwa akionyeshwa. Sasa kuna mahusiano gani kati ya huu mstari na Danieli hii? Wakati huu Yesu amekuja duniani na anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Ni wakati ambapo anajua kabisa nipo kwenye wakati wa juma lile la mwisho ambao Danieli alitabiri. Kwa hiyo huu wakati ni wakati ambapo injili inatakiwa ihubiriwe Israeli tu na si kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu walipojaribu kumuuliza habari za kwenda kuhubiri nchi zingine au sehemu zingine, aliwaambia hapana, sasa hivi mission yangu ni kuhubiri kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Niko kwenye juma la mwisho aliotabiri Danieli. Kama hili juma litaisha na hao watu wataendelea kukataa neema hii ya wokovu, basi hii neema itaenda kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliposema sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli, alikuwa yuko sahihi, kwa sababu kwa wakati wake ule ambao yupo, kwa mujibu wa utabiri ambao Danieli alifunuliwa, alikuwa yupo kwenye juma la 70, ambapo katika juma lile la 70 yupo katika siku za mwanzo kabisa kabla hajafa, ambapo ilikuwa ni katikati ya juma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mission yake wakati huo, muda wote, ukumbuka majuma 70 yalitolewa kwa wana wa Israeli ili waweze kutubu. Kwa hiyo kama majuma ya 70 yangeisha na hawajakubali neema ya wokovu, basi neema ingeenda kwa mataifa, na ndicho kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu waliikataa neema ile ya wokovu katika muda ule wa nusu juma ambao walifanya nao, kwa sababu swala walipomuua Yesu ndiko ambapo walionyesha dhahiri kwamba wamemkataa. Lakini bado kwenye muda ule ambao Danieli alionyesha kwenye ile saa ya unabii, bado kulikuwa na miaka 3 na nusu inawasubiri wana wa Israeli wakubali neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado pia wakawa wanakataa, kwa sababu baada ya kufa Yesu, Roho Mtakatifu aliposhuka, watu wakaanza kuhubiri. Na wakati ambapo wanamkataa ndipo ambapo Stefano alikuwa anaenda kupigwa mawe. Walipompiga Stefano mawe ndipo ambapo ilikuwa ni mwisho sasa wa yale majuma 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokufa ndipo ambapo watu wakatoka sasa Yerusalemu wakaanza kwenda nchi zingine, na ndipo ambapo watu wakaanza kutawanyika, na kina Paulo baadaye wakaja kuzaliwa, wakaanza kuhubiri injili kwa mataifa. Kwa kitendo ambacho kilikuja sasa kuonyesha mwisho wa unabii wa Daniel ni kitendo cha Stefano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili andiko ni kweli Yesu alituma kwa kondoo. Mtu akikuuliza unamwambia ni kweli Yesu alituma kwa kondoo Waliopotea nyumba ya Israeli. Naambia ni kweli, kwa sababu mission yake kwa wakati ule ilikuwa ni kuhubiri ndani ya Israeli na kutoka wakati ule ndani mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani waliopata neema ya kuokolewa na sio wa Israeli walikuwa na imani kali. Fuatilia hiyo miujiza ambayo ilikuwa inafanyika. Wao walikuwa na imani kali ambayo ilipelekea kumvuta mpaka Yesu kuwaponya. Lakini Yesu alikuwa na dili na Waisraeli kwa sababu ameamriwa kufanya hiyo kazi ndani ya majuma hayo 70 kwa Israeli tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akikuuliza anamwambia ni kweli, ni kweli Yesu alikuja kufanya kazi kwa ajili ya wana wa Israeli kwa wakati wake. Lakini Waisraeli walikataa neema ya wokovu, baada ya hapo neema ikaja kwetu. Simple and clear. Akitaka maelezo sasa marefu, hayo ni maelezo marefu sana. Unaanza kumkalisha sasa. Kwanza ajue Danieli, hajui Danieli. Mwambie wewe hujui Biblia, nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Naona muda umeisha, lakini hebu tumalizie na kifungu kimoja, swala la vyakula. Viko vifungu vingi sana vya kutolea maelezo ya kibiblia ambao tunahitaji tuende navyo, lakini sasa hatutoweza kwa sababu pia na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye swala la vyakula. Hapa nitaongea kidogo tu. Marko 7:17 mpaka 23. Kwenye swala la vyakula. Marko 7:17 mpaka 23. Marko 7:17 mpaka 23. Najua Wapentekoste walokole hapa ndani, najua watu tunakula kitimoto, tunakula nyama ya nguruwe. Bwana Yesu asaidie sana. Na wengine wanakula ila hawaelewi, ila wanasikia sikia kwamba inakatazwa. Mungu atusaidie sana. Na wengine wanakula japokuwa wana mashaka, hawana imani ya moja kwa moja kwa nini tunakula. Mungu atusaidie sana. Na hata naweza akasimamishwa mtu hapa nikakueleza kwa nini unakula kitimoto. Nipe sababu za kimaandiko kwa nini unakula nyama ya nguruwe wakati imekatazwa, na wewe unajua imekatazwa. Na mtu ameokoka na yupo kanisani atashindwa kujibu, na anaweza akachukuliwa kwa sababu hana misingi. Akija mtu ambaye amekomaa vizuri wa upande mwingine akamchapa maandiko kwa Biblia hii, akamchapa maandiko, akamchapa, ni rahisi huyu mtu kuchukuliwa kwa sababu hana msingi katika hilo eneo. Na kweli akasema kweli nyama ya nguruwe imekatazwa. Mungu atusaidie sana. Sio tu nyama ya nguruwe, kwa sababu viko vyakula vingi sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sio tu nyama ya nguruwe. Ndio maana nikasema swala la vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo Mathayo 7:17 mpaka 23. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake akamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Sasa wanafunzi wake walimuuliza habari fulani. Yesu akamwambia, hivi na nyinyi hamna akili? Hamfahamu kwamba kitu kina vitu ambavyo vinamuingia mtu mwilini, sawa, vinaenda tumboni, kisha vinaenda wapi? Chooni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haviingii moyoni, kwa haviwezi kumtia mtu unajisi, kwa sababu haviingii moyoni, vinaingia mwilini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hawa wanaowaambia ni watu ambao wameshika Torati ya Musa, wanajua kabisa kwamba nguruwe haitakiwi kuliwa na vyakula vingine vingine. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaniambia, mbona wakati ule Yesu alituma mapepo kwenye nguruwe? Ile ilikuwa ni nchi nyingine. Mungu atusaidie. Kwa sababu kumbuka, kwa wana wa Israeli nguruwe ilikuwa ni hairuhusiwi. Kwa hiyo swala la nguruwe halipo kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nchi ya Wagerasi kule, wakati ameenda kumponya yule mtu ambaye alikuwa na mapepo, ni kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana ndani ya anasema akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano. Mpaka kijicho himo, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna swala la kijicho pia hapa. Watu wanaona kama jambo dogo. Mungu atusaidie. Hivi swala la kijicho likoje? Tunahitaji maelezo. Yesu amesema mpaka kijicho. Hata kijicho sijui ni kuangalia mtu vibaya, mimi sielewi. Lakini Yesu ametaja hapa. Kuna ile mambo ya kuangaliana vibaya, si ndio? Wewe mpendwa, mtu ameongea zake vizuri au mimi niko hapa nahubiri, labda tu wewe umesikia nilivyopendeza, Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kunikata jicho ile unanipandisha juu unanishusha chini, alafu unaangalia pembeni. Ndio kijicho hii. Tayari unajisika. Ukifanya hivyo umenajisika. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo umenajisika. Sasa Yesu akawaambia watu, akawaambia, nyinyi hamna akili. Hamfahamu kwamba kinachomuingia mtu sawa mwilini kinaingia tumboni kisha kinaenda chooni, hakiingii moyoni, kwa hiyo hakiwezi kumtia unajisi. Na Biblia inaeleza aliposema hayo maneno, kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa hiyo kutokea wakati huo nguruwe ikawa imeruhusiwa. Mungu atusaidie sana. Ijapokuwa alikuwa anakataa, mpaka Petro alikuwa anapinga, mpaka alipokuja kufunuliwa baadaye na yeye ndipo akaja kuamini zaidi. Lakini kutoka wakati huo nguruwe ikawa imeruhusiwa, kwa hiyo ni halali kabisa kula nguruwe, mpendwa. Mungu atusaidie sana. Maana mwingine anakula lakini hana imani kwa nini anakula. Kwa hiyo hata wanaokula pia chura na vitu vingine ni sawa, yaani wao ni sawa. Kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote. Usiwaone Wachina kwamba ni watu ambao ni najisi kwa sababu wanakula chura. No. Ni halali kwao. Wanakula mbwa mpaka Wahehe. Mungu asaidie sana. Ni halali kwao. Sasa akasema vyakula haviwezi kumtia mtu unajisi, ila vile vinavyotoka moyoni ndivyo ambavyo vinamtia mtu unajisi. Kwa sababu ndani ya moyo kuna mawazo mabaya, kuna uzinzi, kuna uasherati, kuna kijicho. Mungu atusaidie sana. Na mambo kadha wa kadha. Hayo ndio ambayo yanamtia mtu unajisi kwa sababu yanatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi tutaomba niishie hapa sababu pia ya muda, lakini tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu. Somo letu linahitaji usome sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika vifungu vingi sana, linahitaji usome sana. Hebu tafuta muda angalau huwe unasoma taratibu taratibu taratibu. Hapa tumechambua somo linaloitwa Injili. Kiufupi tumechambua vitabu vinne kwa wakati mmoja, kwa sababu yote vinazungumzia habari moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafuta muda, soma na Mungu atakusaidia. Kama tungekuwa na muda tungeweza kuangalia yako mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyatolea ufafanuzi kwenye Biblia. Yaani unachagua swala moja moja, yako mambo mengi sana ambayo Yesu ameongea. Lakini tutakuwa tunaendelea kuangalia taratibu pia katika vipindi vyetu tunavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana. Jumapili ijayo pia tutaendelea kuwa na Bible study na tutakuwa na mwalimu mwingine. Kwa hiyo jitahidi uwahi, usikose. Naomba niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa sababu umekuwa nasi tangu ambapo tumeanza kujifunza maneno ya uzima hata sasa. Asante kwa sababu umetufunulia na tumepata kuelewa na maandiko. Na Bwana tusaidie ili Bwana kuelewa kwetu kuweze kujenga imani ndani yetu, ili hatima yetu iwe ni kuingia Yerusalemu, mji mtakatifu wa mbinguni katika wakati mmoja. Tutie nguvu Bwana, yale ya kuyaweka katika matendo tuyaweke katika matendo, na yale Bwana tuongezee hekima yatuongezee hekima, yale ya kutupa maarifa yatupe maarifa, na yale ya kujenga katika hekima Bwana akazidi kutujenga ili tuweze kukua katika vimo vya kujua Bwana wetu uliye hai, Mwokozi wetu. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amina.